Kutoka hapa Praise Power Radio 99.3 FM na Askofu Fred Masabo wa kanisa la Rebuild Nations Fellowship Renafe International. Piga simu namba 0689012217. Pia kupitia Facebook page ya Fred Masabo na chaneli yetu ya Kuta Zetu TV. Karibuni sana.
Mpendwa msikilizaji wa kipindi cha Kuta Zetu kupitia hapa Praise Power Radio 99.3 FM, napenda kukaribisha tena katika kipindi hiki maalum ambacho kinakufikia kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 2:30 hadi saa 3 kamili usiku. Ikiwa ulikosa kipindi cha 4 cha wiki iliyopita, na kualika kuchukua simu yako ya smartphone. Ikiwa una simu ya smartphone, tafadhali ingia YouTube kisha tafuta channel yetu ya Kuta Zetu TV, au unaweza kuandika mahali fulani neno Kuta Zetu TV, na kisha baadaye ukiwa umetulia utasikiliza, utaingia YouTube na kisha kupata channel yetu ya Kuta Zetu TV. Ukishaipata tafadhali fanya subscribe na kisha fuatilia playlist inayoitwa Praise Power Episodes na mafundisho mengine mengi utakayo yakuta pale. Sasa wakati ninapoendelea na somo hili, napenda unitumie ujumbe mfupi kwa namba hii 0689012217. Narudia tena 0689012217. Upo nami Mchungaji Fred Masabo kutoka kanisa la Renafe Tambani. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, naomba Roho wako Mtakatifu atawale sasa kama mwalimu mkuu, na shetani unajua ya kwamba huna mamlaka katika kipindi hiki. Katika jina la Yesu na kuamuru kutoweka na mawakala zako wote kwa jina la Yesu, amen. Leo tunaendelea na sehemu ya 5 ya mfululizo wa jumbe zinazohusiana na kushinda vita vya kiroho, kushinda vita vya kiroho. Na somo letu linasema silaha anazotumia shetani kukushambulia. Kumbuka tulishazungumza kuhusiana na silaha ya kwanza ya shetani ambayo ni udanganyifu, lakini pia wiki iliyopita tulizungumzia silaha ya pili ambayo ni uongo, na leo tunaenda kuzungumzia silaha ya tatu ya ambayo shetani anaitumia dhidi yako ambayo inaitwa mashaka. Mashaka. Fungua Biblia yako, soma pamoja nami katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 4 hadi wa 5. Mwanzo 3:4 hadi 5, Biblia inasema, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakapokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Maneno yanayopatikana katika kitabu hiki cha Mwanzo sura ya 3 ni hadithi ya namna ambavyo shetani au yule nyoka alivyomshambulia Hawa katika bustani ya Edeni. Hawa na mmewe Adamu walikuwa wamepewa agizo na Mungu ya kutokula mti uliokuwa katikati ya bustani. Na kumbuka, Mungu alikuwa amewapa angalizo ya kwamba ikiwa watakiuka maelekezo hayo watakufa. Sasa shetani anamshambulia Hawa na silaha ambayo leo tunaizungumzia ya mashaka. Sikiliza, shetani anakuja kwa Hawa kwa nia ya kupanda mashaka ndani yake kuhusiana na kile ambacho Mungu alisema kwao. Shetani anaanza kwa kumwambia ya kwamba unajua Hawa, Mungu alipowakataza kula matunda ya mti huu, alitaka msifumbuliwe macho. Sikiliza kauli hiyo, ni kauli ambayo moja kwa moja ililenga kutengeneza mashaka ndani ya ufahamu wa Hawa. Lakini pili akasema, unajua Mungu hakutaka muwe kama yeye. Mungu hakutaka muwe kama yeye. Na hilo ni neno lingine ambalo tayari lingepanda mashaka ndani ya Hawa, ya kwamba kumbe Mungu alitukataza tusile mti huu kwa sababu alitaka tusiwe kama yeye. Sikiliza neno la tatu, alisema alitaka msijue mema na mabaya. Hilo nalo ni mbegu nyingine ya mashaka ambayo shetani anaipanda ndani ya Hawa ili Hawa awe na mashaka juu ya Mungu, kwamba kumbe Mungu hakutaka tufumbuliwe macho. Kumbe Mungu alipotukataza kula mti huu hakutaka tuwe kama yeye. Kumbe Mungu alipotukataza kula mti huu hakutaka tujue mema na mabaya. Tayari mashaka yakawa yamepandwa ndani ya Hawa, na mwisho wa siku Hawa akajikuta amenaswa katika mtego. Sikiliza, shetani alipanda mashaka ndani ya Hawa kuhusiana na uaminifu wa Mungu. Alimfanya Hawa amwone Mungu kama sio mwaminifu. Alipanda mashaka ndani ya Hawa kuhusiana na ukweli wa Mungu. Alimfanya Hawa amuone Mungu kama sio mkweli. Lakini pia alipanda mashaka ndani ya Hawa kuhusiana na upendo wa Mungu. Akamfanya Hawa amuone Mungu kama hampendi na kama hamjali. Na hivyo ndivyo ambavyo shetani anapanda mashaka ndani yako kila siku. Sikiliza, tunasema kila wakati ya kwamba shetani siku zote itaka kushambulia ataanzia akilini mwako. Akili ndiyo uwanja wa kwanza wa vita vya kiroho. Shetani anaingia katika akili yako na kupanda mbegu za mashaka ili uweze kuwa na mashaka na Mungu wako, lakini pia uweze kuwa na mashaka na kile ulicho ndani ya Kristo Yesu. Sikiliza, shetani kila wakati atakapoleta jaribu mbele yako atakwambia hili hauliwezi. Atakapoleta tatizo katika maisha yako atasema hauwezi kuvuka. Atakwambia huwezi kupona tena. Atakwambia hali hii haitaisha, kwa sababu kazi yake ni kukushambulia siku zote na mishale ya mashaka, na lengo lake daima ni kuua ile imani iliyomo ndani yako. Lengo la shetani ni kuua ile levo kuu ya juu ya imani iliyomo ndani yako. Nia yake ni kuidhoofisha. Nia yake ni kuinyonya ile nguvu ya imani ipotee kabisa ndani yako, na kisha uzimie na kuishi maisha ya kumtilia mashaka Mungu. Pendwa msikilizaji, sikiliza. Shetani anajua ya kwamba imani ndiyo kamba inayokuunganisha na Mungu, na mara akifanikiwa kuua imani yako, tayari anakufanya upoteze mawasiliano na Mungu na upoteze baraka za Mungu, kwa sababu unajua vyote tunavyovipata kutoka kwa Mungu tunavipata kwa njia ya imani. Wokovu tunaupata kwa njia ya imani. Uponyaji tunaupata kwa njia ya imani. Majibu ya maswali yetu na mahitaji yetu tunayapata kwa njia ya imani. Kwa hiyo anapopanda mashaka ndani yako, anakata ile kamba ya mawasiliano, anakata ule muunganiko kati yako na Mungu ambao unakufanya upokee kutoka kwa Mungu moja kwa moja. Sikiliza, na kwa yule aombaye, Yakobo 1 mstari wa 6 hadi 8 inasema, inapaswa uombe pasipo na shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo.
Unajua, shetani anapopanda mashaka ndani yako anakufanya uwe kama bahari iliyochukuliwa na upepo na upeperushwa huku na huku bila msimamo kamili. Biblia inasema, maana mtu aliyeshambuliwa na mashaka, maana mtu aliye na mashaka asidhani ya kuwa atapokea kitu kutoka kwa Bwana. Unajua, shetani anajua ya kwamba unapojawa na imani, unapokuwa na msimamo katika Mungu, katika Kristo, ndipo unapopokea mambo kutoka kwa Bwana, ndipo unapopokea uponyaji kutoka kwa Bwana, ndipo unapopokea majibu ya maisha yako kutoka kwa Bwana, ndipo unapopokea mtoto kutoka kwa Bwana, ndipo unapopokea afya kutoka kwa Bwana. Lakini anapopanda mashaka ndani yako, tayari unapoteza ule muunganiko na ile connection ambayo ingekufanya upokee kutoka kwa Bwana. Sikiliza nikwambie, pendwa msikilizaji, Mtume Paulo anatuambia katika kitabu cha Warumi sura ile ya 4 mstari wa 23, anasema kila kisichotokana na imani ni dhambi. Maisha yetu yanapaswa kuwa na msingi wa imani. Mashaka ni kizuizi cha maombi yetu. Sikiliza, shetani siku zote atakufanya uwe na mashaka na neno la Mungu. Unapolisikia neno, atakufanya ulione kama halina nguvu na kama halina uwezo ndani yako, kwa sababu anajua ya kwamba ni kwa kuisikia ukweli ndipo utakapokuwa huru. Shetani atakufanya uwe na mashaka na ahadi za Mungu, zile ahadi ambazo Mungu aliziweka ndani ya maisha yako, ile ahadi aliyokupa ya kwamba hakika nitakufanyia hili. Shetani atakufanya siku zote umwone Mungu kama muongo, umwone Mungu kama amekawia, umwone Mungu kama hakupendi. Shetani atakufanya uwe na mashaka na maongozi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapokuongoza katika kufanya jambo fulani, shetani siku zote ataleta mashaka. Na ndiyo maana siku ya leo ningependa nikueleze maeneo matatu ambako shetani anaelekeza mishale ya mashaka katika maisha yetu. Maeneo matatu ya shambulio la mishale ya mashaka katika maisha yetu. Sikiliza, eneo la kwanza, unaweza kuandika eneo la kwanza ni kuhusiana na wewe mwenyewe. Eneo la kwanza ni kuhusiana na wewe mwenyewe. Sikiliza, ukisoma kitabu cha Kutoka sura ile ya 3 mstari wa 11 hadi wa 12, Kutoka sura ya 3:11 hadi 12, na ukisoma pia ile sura ya 4 mstari wa 10 hadi wa 12, sura ya 4 mstari wa 10 hadi wa 12, tunamuona Mungu akimtokea Musa katika kichaka kinachowaka moto. Mungu anamwambia kwamba kilio cha wana wa Israeli kimemfikia na ameona jinsi wa Misri wanavyowatesa. Kwa hiyo sasa anamtuma kwa Farao ili awatoe watu wake wa Israeli kutoka Misri. Sikiliza, mara tu Mungu alipozungumza maneno hayo kwa Musa, Musa alivamiwa na mashaka. Musa alivamiwa na mashaka kuhusu yeye mwenyewe. Musa alivamiwa na mashaka kuhusu kile alicho. Musa alivamiwa na mashaka kuhusu uwezo wake. Na hivi ndivyo ambavyo shetani anapotuvamia mara zote. Mungu anapoleta maelekezo katika maisha yetu, Mungu anapotuelekeza mambo ya kufanya katika ufalme wake, hata katika maisha yetu ya kila siku, shetani ataleta mashaka. Wewe hii biashara huiwezi. Tazama, hujawahi kufanya biashara. Tazama, hujawahi kuomba. Tazama, hujawahi kuhubiri. Tazama, hii kazi huiwezi. Sikiliza, baada ya kushambuliwa, Musa akasema, ukisoma ile sura ya 3 mstari wa 11, Musa akasema, akamwambia Mungu, mimi ni nani? Oh, mimi ni nani? Tayari akili ya Musa ilikuwa tayari imevamiwa na mishale ya mashaka. Akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri?
Sikiliza, ni muhimu kutambua kwamba shambulio la msingi la shetani la mashaka juu yako mwenyewe daima litakuwa swali, mimi ni nani? Sikiliza, we ni mtu wa thamani. Ikiwa Mungu anakutuma kufanya jambo, tayari ameona ya kwamba unaweza. Ikiwa Mungu amekuagiza jambo, tayari Mungu ameona kwamba unaweza. Ondoa mashaka juu yako mwenyewe. Ondoa mashaka juu yako mwenyewe, tupa nje. Sikiliza, shetani atakufanya ujione kama hufai. Shetani atakufanya ujione kama huna sifa za kutumiwa na Mungu. Mara ya pili, Musa akavamiwa na mashaka. Ukisoma sura ya 4 ya Kutoka sura ya 4 mstari wa 10, sikiliza anavyomwambia Mungu baada ya Musa kuvamiwa na mishale ya mashaka. Musa akamwambia Bwana, Bwana, mimi si msemaji tokea zamani, wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako, maana mimi si mwepesi wa kusema na ulimi wangu ni mzito. Oh, hayo ni maneno yanayotoka katika akili ya mwanaume ambaye tayari amevamiwa na mashaka kuhusiana na kile ambacho Mungu anamwelekeza. Unajua, Mungu anapokutaka kufanya jambo fulani, shetani atapanda mashaka ndani yako kuhusiana na uwezo wako wa kulitenda lile jambo. Atakunong'oneza, atasema, je, una uwezo wa hili? Siku zote shetani ataanza kukuonyesha hujui kusema, huna sauti kubwa, unajua hujui kuimba, unajua hujui kuhubiri, unajua huna nguvu, unajua wewe huna elimu. Hiyo ni mishale ya mashaka ambayo shetani siku zote ataipanda katika maisha ya watu, na watu wengi wameshindwa kufikia mambo makubwa katika maisha yao, wameshindwa kufanya kazi kubwa, wameshindwa kusimamia biashara zao, wameshindwa kuifanya kazi ya Mungu, wameshindwa kutimiza majukumu ambayo Bwana aliwataka kuyatimiza kwa sababu ya mashaka ya shetani. Shetani atakufanya ujione huwezi, na atakufanya ujione kama udhaifu. Anakuonyesha udhaifu wako na kukushawishi kuwa huna uwezo, huna ujuzi, huna maarifa, huna karama za kutimiza kazi hiyo. Hivyo ndivyo wengi wanavyokosa kutimiza makusudi ya Mungu juu ya maisha yao. Ikiwa kuna mashaka kama hayo katika maisha yako leo, ninakusihi utupe nje, tupa nje, zuia mishale ya mashaka, zuia mishale ya mashaka. Useme, naam Bwana, nitaenda, naam Bwana, nitafanya, naam Bwana, ninafanya, nitafanya, kwa kuwa umeniwezesha na utaniwezesha kufanya. Pendwa msikilizaji, nitumie ujumbe. Naamini unabarikiwa, naamini unabarikiwa. Nitumie ujumbe. Natamani kukuombea, natamani kukushauri, natamani kukusikiliza na kuomba na wewe kuhusiana na lile linalokusumbua sasa. Pengine akili yako tayari imevamiwa na mashaka. Nitumie ujumbe kwa namba hii 0689012217, 0689012217. Lakini pia unaweza kufika kanisani karibu Jumapili saa 4 kamili. Kanisa letu linaitwa Renafe, Rebuild Nations Fellowship. Renafe linapatikana katika eneo moja linaitwa Tambani. Na sikiliza, ukitokea Mbagala, kiwa pale Mbagala utapanda gari la Kitonga, na ukiwa pale Chanika utapanda pia gari la Kitonga. Ukifika pale Kitonga, bodaboda wa pale wanajua kanisani kwetu, watakuongoza jinsi ya kufika kanisa la Renafe. Utawauliza, naomba nipelekeni au nielekeze namna ya kufika kanisa la Renafe Tambani au kanisa kubwa la njano. Utafika na utaweza kubarikiwa pamoja na sisi. Sikiliza mpendwa msikilizaji, Eneo la pili ambalo shetani anashambulia na mashaka, ambalo shetani anaelekeza kwalo mashaka, ni kuhusiana na kusudi lako la maisha. Wiki iliyopita tulizungumzia swala la kusudi la maisha, na leo tutazungumzia swala la maisha, kusudi la maisha, kwa sababu ni swala muhimu sana. Nimeandika kitabu ambacho kinaitwa Kutambua Kusudi la Maisha Yako Hapa Duniani. Kutambua kusudi lako la maisha hapa duniani. Kitaka kupata kopi, tafadhali utanijulisha, nitakufikishia kopi pale ulipo na utabarikiwa na kutambua kusudi lako. Sikiliza, shetani atakushambulia kwa mashaka kuhusiana na kusudi lako au wito wako. Utasikia sauti kama unajua kile unachokihisi sio kweli na kile ambacho Mungu alikwambia sio kweli. Unajua, sikiliza, wakati wowote Roho Mtakatifu anapokuongoza kufanya jambo fulani, shetani atakunong'oneza maneno kama hiyo sio kweli, Mungu hawezi kukutumia wewe, si sehemu ya walioitwa. Unajua muda bado haujafika, bado hujalifanya hili, bado hujalifanya lile. Sikiliza, kauli zote hizo zinapanda mashaka ndani yako kuhusiana na kile ambacho Mungu anazungumza na wewe, kuhusiana na ile hatima ambayo Mungu ameiweka kwako, kuhusiana na lile kusudi ambalo Mungu ameliweka kwa ajili yako. Shetani atajaribu kunyamazisha sauti ya Roho Mtakatifu ambayo inakusukuma kuelekea kazi fulani muhimu katika maisha yako. Mpendwa msikilizaji, unajua wakati mwingine shetani atatumia viongozi wako wa kiroho, wachungaji wako kama mimi, atawatumia. Sikiliza, oh, hivi shetani anaweza kutumia wachungaji? Ndio, anaweza kutumia wachungaji kunyamazisha kusudi la maisha yako. Nimekutana na watumishi wengi ambao Mungu amewaita kutumika katika kupanda makanisa, kutumika katika uinjilisti, kutumika katika maeneo mbalimbali, kufungua vituo vya mayatima, kusaidia wajane. Lakini walipoeleza tu kwa wachungaji wao, wachungaji wao wakawaambia, subiri, bado wakati. Unajua we hujakuwa, eh? Unajua we huwezi bado, tulia, nyenyekea. Mishale ya mashaka kuhusiana na kusudi lako. Usishangae ya kwamba shetani atazima sauti inayokuelekeza kufanya kutimiza kusudi lako. Atatumia marafiki wa karibu, atatumia ndugu zako, atatumia wazazi wako, atatumia Wakristo wenzako, waumini wenzako. Kumbuka kilichotokea kwa Yusufu. Mungu alipomwonyesha Yusufu kile ambacho anatakiwa kuwa katika maisha yake ya baadaye, ndugu zake wa karibu walitumiwa na shetani katika kupanda mashaka ndani ya Yusufu. Unajua hao watapanda mashaka ndani yako kuhusu ile sauti unayoisikia, kuhusu lile neno ambalo Bwana amezungumza na wewe. Watafanya wawezavyo kukukengeusha. Sikiliza, uzoefu wangu mara zote ninaposikia sauti ya Mungu mara ya kwanza nikiwa katika uwepo wa Mungu nikaipuuza, na nikaisikia mara ya pili nikaipuuza, na mara ya tatu nikisikia, ninakuwa kama Samuel alivyomuita Eli na kusema, nimesikia sauti. Ni nini? Mimi huwa ninasema, Bwana, nimesikia sauti yako, na wala mashaka hayatanizuia kutimiza kile ambacho Mungu unataka nikifanye. Sikiliza, Bwana na mpango ambao anataka kukamilisha kupitia wewe. Mungu ni roho, na ikiwa atatenda hapa duniani, atatenda kupitia wanadamu, na amepanga kutenda kupitia wewe. Sikiliza, tii ile sauti ya Mungu na mpinge shetani. Mpinge shetani, amua kumpinga shetani. Sikiliza, tunapomalizia eneo la tatu la shambulio La shetani juu ya maisha yako ni kuhusiana na kazi ya msalaba wa Yesu. Shetani daima na mara zote atafanya kile awezacho kuhakikisha kwamba una mashaka na kile ambacho Mungu tayari amekifanya pale msalabani kwa ajili yako. Sikiliza Wakolosai 2 kwa mfano, Wakolosai 2:13 hadi 15, Biblia inaeleza kwamba dhambi zetu tayari zimesamehewa, lakini shetani atakushambuliwa kwa kukuhukumu kila wakati ya kwamba bado una hatia ya zile dhambi za zamani. Sikiliza, Biblia pia inasema hapa ya kwamba kupitia kazi yake ya msalaba Yesu amefanyika laana kwa niaba yetu, lakini shetani atatumia hata viongozi wako wa kiroho kukwambia kwamba bado una laana za mababu juu yako, wakati Biblia imekwambia Wakorintho wa pili 5:17 imekwambia mtu akiwa ndani ya Kristo ya kale yamepita. Wao watapanda mashaka ndani yako na shetani atapanda mashaka ndani yako na kukwambia bado una laana, zile laana bado ziko juu yako. Sikiliza, Yesu alipokufa msalabani, Biblia inasema ya kwamba alizivua silaha, enzi na mamlaka za giza, lakini shetani daima atakwambia ya kwamba unajua nguvu za giza zipo juu yako. Haufanikiwi kwa sababu kuna wachawi wamekukalia. Ulalapo wako juu yako. Sikiliza, wale waliokombolewa kwa damu ya Kristo wanayo imani imara ya kwamba tumesamehewa dhambi. Wanayo imani imara ya kwamba tayari tumebarikiwa, hatuna laana juu yetu. Lakini pia wanayo imani ya kwamba tumefichwa ndani ya Kristo Yesu, Galatia 3:3. Na dhambi na nguvu zote za giza, nguvu za kichawi na mapepo hazina mamlaka juu yetu. Pendwa msikilizaji, ninapohitimisha, napenda uelewe ya kwamba Kristo yumo ndani yako. Na ikiwa Kristo yumo ndani yako, unayo amani katika yeye. Sikiliza, Bwana ana kusudi juu yako. Tupa nje mashaka, timiza lile kusudi la Bwana. Na mwisho, Kristo Yesu tayari alishakukomboa pale msalabani. Wewe sio mtumwa tena wala muhanga wa nguvu za giza. Nitumie message, nitumie ujumbe sasa hivi, au nipigie kwa namba hii 0689012217. Nitapenda kuomba na wewe sasa hivi 0689012217. Nitumie ujumbe huo. Na wewe ambaye huna simu, sikiliza, Yesu amekukomboa. Pokea uhuru wako na utupe nje mashaka. Kataa mashaka yote ya giza na uwe huru ndani ya Kristo Yesu. Na Bwana akupe amani, akupe uzima. Kama unajisikia kusapoti Roho Mtakatifu na kugusa kwa habari ya kusapoti huduma hii na kusapoti kipindi hiki ili kiweze kuendelea mbele, tafadhali nitumie kile ambacho Bwana ataweza kujalia, sadaka ambayo Mungu atakujalia kuipata kusapoti kipindi hiki kwa namba hiyo hiyo ya 0689012217. Na Bwana akubariki. Baba, katika jina la Yesu, namfunika mpendwa wangu msikilizaji kwa damu ya Yesu, na nyamazisha kimya na kuzima mishale yote ya mashaka katika maisha yake, katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Amen.
Asante kwa kusikiliza kipindi cha Kuta Zetu. Kipindi hiki kinakuja kwako kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 2:30 hadi saa 3 usiku. Kuwasiliana na Askofu Fred Masabo, piga simu namba 0689012217. Usisahau kutembelea chaneli yetu ya YouTube ya Kuta Zetu TV. Kusapoti kipindi hiki, tuma sadaka yako kwa njia ya M-Pesa kupitia 0745863047 au Mixx by Yas 0715335819. Mungu akubariki sana.